Bismillahir Rahmanir Rahim. Yani katika hiki kinachofuatia sasa hivi kuhusu, sijui niseme ni mwanamke na masuala ya filamu, masuala ya mtandao. Huu mtandao ni kama kisu. Kisu hiki hiki unaweza ukakitumia kwa faida, na kisu hiki hiki unaweza ukakitumia kwa nini? Kwa kufanya vibaya, ujambazi. Lakini nataka niwaambie kitu. Hii dunia sasa hivi watu wameweza kuupeleka mbele Uislamu kufuatana na filamu. Sasa kila kitu kama tulivyokuwa tunafikiria udhibiti kwenye mazingira ya kikazi na Uislamu katika kila mazingira yetu, basi hata kwenye filamu kama sisi tutakusudia kwamba tupeleke dawa, tueneze, yani kama wao walivyofanya, kwa sababu wametulenga sisi. Yani haya yote ni hiyo kwamba Dome kamwambia ngisi kila maji ya kipwa tukisi, utafutwayo ni sisi, na wametulenga kweli. Sasa hizi zote ni mbinu ili za kutuletea ujumbe watushawishi, lakini sisi vile vile tuweza tukatumia vice versa kwa namna nyingine, na sisi nasi tukapeleka jumbe zetu, kwa sababu leo hakuna kitu ambacho unaziona hizi TV, ingawa watu wasema sijui haramu nini, lakini hiki ni chombo pekee unaweza ukazungumza na watu mamilioni kwa dakika hii moja, halafu hujui neno gani litaleta athari. Sasa ni vile tu kwenye hizi picha watu wanaonyesha mambo ambayo hayako sahihi, wanaonyesha hali ya walivyo katika utupu, katika uharamu, lakini lau kama itatumika vizuri na hizi filamu kwamba sasa tunapeleka dawa leo sasa hivi labda mnavyosajiliwa msajiliwa sauti, au sivyo? Lakini haya maneno yenu mnayozungumza watu wakiyasikia watapata athari. Vivyo hivyo tukisimama kisawa sawa katika kupeleka dawa ya Allah kwa kutumia vyombo vya habari, basi mambo yatakuwa mazuri. Na wala hatusemi kwamba eti ni bidaa nini, kwa sababu kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam au Ibrahimu alipanda juu ya jabali ili ujumbe ufike duniani? Na sisi haya ndio majabali yetu katika kupeleka ujumbe. Almuhimu, sheria na kanuni za kidini katika kila unalolifanya, iwe uko katika ile ittaqillah haithuma kunta wa atbi'i sayyata alhasana tamwa, mche Allah popote ulipo, kwenye TV, kwenye nini, na ujumbe utafika vizuri. Nafikiri tuishie hapa, halafu mtie mchango wenu.
Bismillahirrahmanirrahim. Mwanamke na filamu. Yaani tunachukulia katika jamii. Mwanamke kachukulia katika jamii kwamba katika filamu yeye ndo anakuwa ni pambo, anapendezesha ile filamu. Katika filamu haiwezi ikaenda bila kuwa na mwanamke. Na vile akiwepo mwanamke ndio hivyo anavyomuweka weka, yani anakuwa anavaa nguo ambazo sizo. Yaani ili mradi tu avutie watu wanaoangalia pale. Unakuta labda kinachofanywa pale eti anakuambia anakuonyesha uhalisia. Uhalisia haiwezekani kaonyeshwe pale, kila mtu ana filamu yake katika maisha yake. Kwa hiyo haiwezekani akakaa pale kwenye TV pale anakaa na anafanya kama vile anaigiza vile. Yaani anasema kwamba anaonyesha uhalisia wa jamii, lakini sivyo. Kwa sababu vile anajitoa mwenyewe katika stara yake. Na pia mwanamke kafanywa katika hizi filamu, yani ndo kitu ambacho anapatia pesa kwake. Ndio nilichokuwa naongelea.
Tunaona leo hii malezi katika majumba, malezi yameharibika kwa sababu TV zimepewa sana kipaumbele. Tunakuta mzazi yeye ni mlezi ndio, lakini ile TV imechukua kuwa ndio walezi wetu wa sasa hivi. Kwa sababu unakuta mtoto anaharibikiwa kwa sababu ya yale anayotazama. Afadhali wewe mzazi unachokitazama unajua kama hichi ni kibaya na hichi ni kizuri, lakini mtoto anachokitazama ameshakizoea, mwisho anaona ni sawa kuvaa mavazi kama yale, anaona ni sawa yeye kutafuta wachumba kwa sababu ni yale anayoangalia. Na leo hii tunakuta unamkuta mzazi wa kiume, wa kike, watoto wao wote wamekaa kuanzia saa 1 mpaka saa 5 wanafuatilia filamu. Laiti wangefungua station ambazo zina mawaidha. Tunakuta leo hii hata hii Africa TV ni katika channel nzuri ambazo zinaelimisha, lakini watu hawapendi vitu kama hivi. Watu tunakuta Sana tunatumia mida yetu sisi, hasa sisi wazazi wa kike na watoto wetu, tunatumia sana mida yetu sisi katika kuangalia haya mafilamu, na hakika sisi hatujui kama yanatuharibu. Sisi tunaona tu tuna pass time kwa kuangalia, lakini hizi zinaleta affect sana katika sisi maisha yetu na maisha ya watoto wetu. Tunaona watoto wetu sasa hivi wengi wameathirika na maisha haya ya TV na wanaagilizia haya maisha ya TV, na ndio sasa hivi tunaona maendeleo ya sasa yanaenda kuhusiana na mambo ya TV yalivyo.
Mimi labda nilikuwa niongezee niseme kwamba kuhusu hizi filamu hakujawahi kuwa na wakati maalum uliohalalishwa kuangalia hizi filamu. Lakini siku hizi imeenda, tumeacha kuangalia mpaka wakati wa kawaida, imefika mpaka Ramadhani. Pamoja na kuwa mwezi wa Ramadhani masiku ya nyuma tulikuwa tunaona kwamba ulikuwa unaheshimika. Lakini siku hizi ibada zote zimekuwa ni mazoea. Yaani mtu ajihisi kafanya ibada labda yule ambaye anaenda hija ndio ibada inatoka ndani ya moyo. Mimi nimeshuhudia majumba mengi. Mtu anafunga, ukifika wakati wa kufuturu tu pale pale kuna movie inasubiriwa, watu watafuturu na movie ipo pale. Au ukiachilia hivyo, wakati wa maandalizi ya upishi pia wa iftari, watu wapo pale kwenye movie, yani movie inapitika, hakuna Qur'ani wala tasbih. Mimi nilikuwa na shauri kwamba hichi kitu kinawezekana kama wao walivyoweka mitego yao ya kutuingiza katika njia isiyo sahihi, kututoa kwenye mwongozo wa Allah, na sisi pia tunaweza kuzizuia nafsi zetu kujitoa huko ambako wametupelekea sisi. Na kitu kingine labda nilikuwa shekhe, hili ni swali. Je, vipi kuhusu zile movie ambazo zinatengenezwa kama kisa cha Uislamu? Mfano akatengeneza sinema labda kuhusu Umar ibn al-Khattab, kuhusu Abubakar Siddiq. Vipi kuhusu movie hizo, zina uhalali kuzitizama au?
Kuongezea hapo kuhusu mambo hii ya kuhusu mambo ya utandawazi, imepelekea kwamba yani moja, yani globalization imesababisha kwamba kuharibu kacha yetu, yani utamaduni wetu imeenda kuharibu. Mfano unaweza kuangalia hata utamaduni wa kimavazi, kuna baadhi hata makabila tuseme hata Tanzania kidogo yameathiriwa yani kutokana na globalization. Mfano unaweza kuangalia Masai, kutokana yani ukiangalia zamani na sasa hivi Masai walikuwa hawezi kuvaa jeans hivi au kuvaa kanzu, walikuwa na mavazi yao, yani kutokana mavazi yao halisi ya kiasilia. Lakini kutokana na utandawazi huu imepelekea hata yani na wenyewe kutoka katika tamaduni zao kuiga tamaduni zingine kama za kizungu na wengineo.
Nikiongezea hapo katika mada aliyosema utandawazi. Utandawazi sio wenyewe tunaweza kutumia kuwa ni faida au ni hasara, kwa sababu wakati tunaangalia hawalengi sisi tuliokuwa wakubwa, ila wanalenga waliokuwa wadogo. Kwa hiyo na sisi Waislamu tunaweza kutumia fursa hii pia kuwaeleza wao kwamba kuwalenga wao watoto wao kama wanavyolenga watoto wetu katika jamii ya sasa.
Mimi jambo ambalo nitakalolisema ni kwamba watu wamche Allah kuhusiana na jambo hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa ihris ala ma yanfauka, fanya pupa kwa lile jambo ambalo linakuletea wewe manufaa. Hawa watu wa utandawazi wametujengea haya mambo kuhusiana na swala zima la kutupoteza sisi, lakini na hapo hapo katika kuyatengeneza hayo mambo wamejitokeza mashehe wetu kuelimisha jamii kupitia huo huo utandawazi, kwenye simu, kwenye ma TV. Lakini maalasafu shadidi unakuta mtu kwenye hiyo TV yake badala aangalie hizo jitihada za mashehe jinsi wanazozitumia katika kuelimisha umma, lakini unakuta mtu yale mambo yale ya kutizama mashehe hawa anapotezea, anakuwa anatizama hizo filamu ambazo zinampoteza na kupoteza hiyo familia yake. Lakini wallahi endapo tutatumia vizuri hizi TV zetu na simu zetu tutapata faida kubwa sana. Mashehe wanafanya jitihada kubwa katika mitandao ya kisimu hii, kwenye ma TV kote huko wanafanya jitihada zao kutuelimisha sisi, lakini sisi tunayapotezea hao ambao wanaotuelimisha. Jamani, tujitahidini katika hili kufuatilia masuala mazima ya Kiislamu.
Mimi kwa upande wangu nilikuwa naona ni kweli hiyo kuangalia filamu, kujishughulisha na mafilamu kila siku au muda wote ni haifai na inatupotezea muda. Lakini mimi nilikuwa na wazo moja. Wajua mtu kama kitu kashazoea kukifanya kila siku kila siku kila siku, halafu ukaja ukamwambia usifanye hivi, itakuwa ni ngumu kuacha. Inabidi tutoe hii mambo ya filamu, tuwakataze watu filamu, lakini tuwaletee vitu ambavyo vitakuwa mbadala wa filamu.
Mimi nitaka kuzungumza kukazia vitu viwili na moja ni swali. Yaani kukazia kitu kimoja kwa kifupi na moja ambalo ni swali liloulizwa. Yaani kwa kifupi kilichozungumzwa hapa ni kwamba mtoto ukimnyang'anya kisu basi mpatie japo bamba, au sivyo? Bamba la mbao, yani achezee, au sivyo? Halafu kwa kifupi turudi kwenye nafsi zetu, na pia Sasa hivi tuna kazi moja kubwa sana. Jamii tulionayo sasa hivi haitaki hata kuikaribia dini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tukutakuja zama itakuwa ujinga ni mwingi mno, wayurfa'u alilmu. Sasa sehemu hii nayo kuna haja ya Waislamu kukazia sana watu wasome dini, kwa sababu mtu akishasoma akiwa na dini, ile dini itamuelekeza, kwa sababu haya yote yanawezekana kufanya, tutafute njia mbadala kama walivyotumia katika njia za upotofu, na sisi tutumie katika njia za uongofu. Hii yani ni kitu kifupi ambacho cha kukiangalia, ndio tutaweza kuokoka, kwa sababu wako watu waliowezekana kufanya hivyo katika hii dunia, ingawa sasa hivi wanaingiliwa na watu ili wawapotoshe watu, kwa sababu kama wanavyosema annasu ala dini muluki, watu wako chini ya dini za wafalme zao au mashehe zao. Kwa lile swali ambalo lilionyesha Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, mashekhe katika hili wamesema lau kama inafanywa hivyo basi zisiletwe picha kwamba huyu ni Umari, kwa sababu yule si Umari. Iwe ni njia ya sera na kutoa vile visa jinsi mambo yalivyotokea, kwa sababu hata zipo redio unasikiliza tu. Kwa mfano Redio Nuru wanaweza wakaleta kipindi cha tarehe cha sira, labda Mama Sofia alifanya ujasiri gani shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, vinaathiri. Lakini kwamba kuleta huyo Umari amesimama na huyu sijui nani, ni vitu ambavyo sisi tumeiga kwa watu ambao hawafanani na sisi. Ni bora kuepukana nao, hasa kwa shubha ya kwamba hizi picha zenyewe zina shida na hiyo, au kumleta Mtume kufananisha, ndio ingawa wao wana heshima kwamba Mtume hawamleti hata siku moja picha yake, lakini maswahaba wote wanaleta. Sasa kwa kweli, kiushauri wangu ni kwamba wabaki katika kutoa historia na matukio bila kuleta picha za watu kusema wenyewe, kwa sababu yule si Umari. Kwa hiyo tuangalia vitu ambavyo ni uongo. Nafikiri tuishie hapa na muda umetupa mkono. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.